Ulishawahi kujiuliza ni kwa nini betting imekuwa sumu kwa vijana? Oh, ni kwa nini wanadamu wengi wanakwama kwenye betting? Niliwahi kusoma makala moja ya jamaa anaitwa Emmanuel Shine, akaandika akasema kwamba betting inaanza kuwa sumu kwa sababu ya matarajio. Angalia, labda hivi sasa ni saa 2 asubuhi. Ikiwa umeweka mkeka ambao unaanza kusoma saa 10 jioni, kutoka saa 2 hadi saa 10 utakuwa ukiishi kwa saa ngapi? Mbona ifike? Saa 10 nitapata hela, saa 10 nitaliwa. Sasa ile inachanganya tamaa, inachanganya hatari, inachanganya na matumaini, na ndio maana inakuwa sumu moja hatari sana. Sasa wenye makampuni ya betting wanajua hili, kwa wanachokifanya ndio maana wanakupa free bonuses, wanakupa stake za bure, wanakupa ofa za hapa na pale. Wanajua kabisa tusipomwacha huyu atatoka. Betting ni mfumo wa saikolojia. Umefungwa kwenye akili yako, unaamini siwezi kuishi bila betting. Na ndio maana ukipata 100,000, badala ukae ndani ya 100,000, ule 100,000 unataka uende ukaizalishe. Lakini hivi ni nani ambaye aliwahi kufungua biashara ili wewe unapata faida, wewe si yeye? Mpaka unaona makampuni ya betting yapo yanaendelea kusimama, ujue wanaendelea kupata faida kupitia wewe. Sasa ulipaswa urudi nyuma, uamini kwamba unaweza kuishi bila hivyo. Ulipaswa ujiwekee mikakati, na nilikwambia jinsi ya kuacha uraibu. Hakuna anayeacha uraibu ghafla eti kuanzia leo sibeti. Ulikuwa na beti shilingi ngapi kaka? 20,000. Basi sasa kupunguza 5,000, 2,000. Lakini pia be busy, unabeti sana kwa sababu haupo busy, hauna kazi nyingine. Unajua betting huenda sio njia mbaya. Labda ungekuwa una kazi yako nzuri, alafu una kima chako cha chini sana unachobeti. Huenda hivyo. Wengine wanabeti kama motisha kuangalia mechi, game ya Yanga na Fly, mtu anaweka tu kateni. Mfukoni ana laki, ameweka tena anaangalia. Sasa umaskini wa vijana ni pale ambapo ameliwa ya kwanza, ameliwa ya pili, anaendelea kung'ang'ana upande ule ule, anaendelea kuforce, anaendelea kuweka stake. Mimi kwenye kitabu changu cha Light Ningalijua, kwenye juto nambari 2 la betting nikasema hivi: ukila utabeti sana, uendelee kula sana. Ukiliwa utabeti sana, urudishe hasara yako ulioliwa sana. Kwa hiyo ukila utabeti, ukiliwa utabeti. Ukibeti umebeti, ukitamani kubeti utabeti. Ukibeti hutaacha kubeti, ukibeti utabetiwa, utafilisika. Vilio vya watu wanaolia sababu ya betting ni vingi sana kuliko furaha za watu wanaofurahia sababu ya betting. Betting ingekuwa ni sehemu salama ya kuingizia fedha, hakuna mtu angeuza machungwa, hakuna mtu angeuza maparachichi barabarani, kila mtu angekimbilia huko. Lakini zipo masharti, zipo njia ambazo zimefungwa, watu hawaamini. Ukweli ni kwamba zile odds zimesukwa kimpango, na nimechambua vizuri kwa kitabu changu kwamba game yoyote ile ukikalkulate kiasilimia haileti majibu ya 100%. Kwa hiyo ikiwa anacheza Simba na Yanga, ukila kampuni inapata faida, ukiliwa kampuni inapata faida. Hii inaitwa